Achana na kazi ya Mkemia, lakini pia mwaka 2022 kampuni ya Artwork Production ilibahatika kuandaa ama kutengeneza filamu fupi, nasema short film, ambayo inaitwa Mke Wangu Mdangaji. Mke Wangu Mdangaji ni story ambayo inamuelezea ama inaelezea familia ya Bwana Mgaya, yeye pamoja na mke wake Violet. Na familia ambayo kimsingi ukiangalia unaona kabisa ni familia ambayo inaongozwa na mienendo ya kidini, lakini utakuja kujiuliza kwa nini nimepewa title ya Mke Wangu Mdangaji. Title ya Mke Wangu Mdangaji imekuja kutokana na zile shughuli ambazo alikuwa anafanya mke wake na Bwana Mgaya. Namzungumzia Violet ambaye ni Mama Coco. Familia hii imebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Zile harakati ambazo alikuwa anazifanya mke wake na Bwana Mgaya za kutoka nyumbani usiku muda ambao mume wake ndo anarudi. Ukifuatilia hii filamu unagundua kwamba kuna majirani ambao wao sasa ndo ile tabia ya mke kutoka usiku mume wake wakati amerudi ndo wanaichukulia kama ni tabia fulani ya udangaji. Of course, yes, Violet alikuwa anafanya shughuli za udangaji, lakini sasa kutokana na makubaliano ambayo walikuwa wamewekeana wao kwa wao kama mke na mume kwamba sisi ni 50-50, tumesoma lakini hatuna ajira. Sasa wewe unapiga picha sioni ukitoboa kwenye maisha tukiwa pamoja, lakini pia mimi nipo nyumbani tu, nafanyaje ili niweze kutoka kimaisha? Kwa ndo wakaamua sasa basi wewe mimi nafanya hivi, lakini nitakuwa najitahidi hata nikichelewa, lakini asubuhi niko hapa nyumbani. So ndo jinsi ambavyo ilivyo jinsi ile story. Lakini sasa kutokana na Mgaya amempenda sana Violet, inataki kuamini kwamba mke wake yeye ni mdangaji. That's why anamdefend mwishoni baada ya kusema kwamba bwana mke wake sio mdangaji, ila mke wake ni mtafutaji. Kwa amechukulia shughuli ya udangaji kama ni shughuli ya utafutaji, kwa sababu tu nadhani kwa sababu ya mapenzi yake kwa mke wake, hataki kuonekana kwamba mke wake ni mtu fulani hivi ambaye anafanya mambo ambayo watu wengine wanachukulia ni mambo ya anasa. Yeah. Ugumu of course, ugumu upo kwa sababu unamtoa mtu kwenye imani ambayo yeye anaamini kwamba mtu akiwa anatoka usiku anamwacha mke na mtoto, anamwacha mume na mtoto ndani, yeye anatoka, ukimwangalia jinsi alivyovaa anakuambia aenda kutafuta. Kwa ni kitu fulani hivi ambacho yani kinahitaji nguvu sana ili mtu aweze kukuamini. Ugumu upo kwa sababu pia hata mtu ambaye amecheza hiyo character kwamba yeye sasa ndo mwanamke, mke, mama wa familia, afu anaenda kuonekana katika eneo za udangaji barabarani ambapo wanasimama watu wengine kwa ajili ya kufanya biashara zao, I mean madada poa. Kwa unaona kabisa kwamba kuna ugumu kwa sababu yeye ana familia, familia yake inabidi imuelewe kwamba ile ni kazi amefanya kama msanii, kuonesha kwamba kuna watu wanapitia maisha, lakini pia kuna watu ambao wana defend watu ambao wanawapenda kwa sababu tu wamewapenda, lakini ndio njia ambazo wao wameamua kuzichukua kama njia za kuingizia kipato. Mke Wangu Mdangaji inapatikana kwenye channel yetu ya YouTube ya Artwork Production.